بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi 29 kulingana na tarehe za Hijria. Hii ni Ijumaa ya mwisho. Ijumaa inayofuata itakuwa Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Khutba yetu ya leo ni katika silsila ya khutba zetu zinazolenga ahdaful Islam, malengo ya Uislamu. Leo tuko kwenye malengo ya Uislamu kwa mtu gani? Insanu nusukin wa ibadatin. Insanu nusukin wa ibada ni mtu wa nusuk, na nusuk tutaitafsiri kwa pande mbili. Nusuk kwa maana azuhdu, kupa nyongo dunia, na anusuk kwa maana ataabudu. Kwa hivyo itakuwa matemko mawili haya yana maingiliano. Kwenye malengo ya Uislamu atakiwa mtu awe ni insanu nusukin wa ibadatin. Anusuk, kilma hiki kimetokamana na nasaka yansuku, nuskan wa naska, wa niskan wa nuskatan, wa mansikan wa mansaka, fahuwa nasikun wal maf'ulun bihi mansukun, katika tasrifi za upande wa watu wa lugha. An-nusuk ni al-ibadatu, ni ibada. An-nasiku al-abidu, ni mwenye kuabudu. Mada hii ya nasaka katika Qur'ani tukufu imekuja kwa maana inayofuata. Imekuja kwa maana ya adhabaih, kwa maana sha'airul hajj, madhahiruhu wa ibadatuhu, maonyesho ya hija. Imekuja kwa maana al-amakin, sehemu, bimaana al-mawdhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza katika kutuwekea wazi hili temko katika 128 Suratul Baqara, wa arina manasikana, hapa kwa maana tuonyeshe sisi amali za hija. Ikatafsiriwa vile vile hili temko kwa maana almadhabihu, madhabihi kwa maana ismu makani mandhabah, jina la pahala ya mtu pale pahala anapochinja. Mungu asema fa idha qadaytum manasikakum, Baqara 200. Hapa temko limetafsiriwa kwa amali za hija. Tabari, mwanachuoni mkuu wa tafsiri, asema almanasiku almadhabihu, na madhabih ni kana aya kusema fa idha faraghtum min hajikum, munapomaliza hija zenu, fadhabahtum nasaikakum, mukachinja vichinjwa vyenu. Tabari akalitafsiri hivyo. 199 96 Suratul Baqara, fafidiyatun min ta'amin au sadaqatin au nusuk. Hapa temko la an-nusuk limetafsiriwa kwa kuchinja mbuzi, ikiwa ni kafara kwa mwenye kupanda baadhi ya aliyoharamishwa katika hija. 162 Suratu Al-An'am, aya maruf, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Temko la an-nusuk hapa limetafsiriwa kwa adhabhi, adhabhi kuchinja. Kwa hivyo takuwa nusuki kichinjo changu. Katika 34 Suratul Hajj, walikullin ja'alna mansakan, kila mmoja tumemjalia, tumemfanyia yeye kichinjwa, liyadhkuru smallahi, ili wapate kulitaja jina la Mungu, ala ma razakahum, juu ya kile alichowaruzuku wao, min bahimatil an'ami, katika wanyama hoe. Hapa fusira almansak kwa maana dhabhi. Kwa maana gani? Vichinjwa wanavyojikurubisha navyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hii Suratul Hajj 67, walikulli ummatin ja'alna mansakan, walikulli ummatin ja'alna mansakan hum nasiku, kila umma tumewajalia kawaida ya ibada wanaoishika. Mafhum? Kila umma tumewajalia kawaida ya ibada wanaoishika. Kisha Mungu amwambia Mtume, fala yunazi'unnaka fil amri, wasishindane na wewe kwenye amri hii, kwa sababu kila umma tumewajalia kawaida ya ibada walioishika. Yote Qur'ani yatuzungusha kwenye tamko la anusuk, ili mtu akiwa ni insanu nusukin wa ibada, ni mtu wa aina gani, ikiwa ndio malengo ya Uislamu. Waislamu watukufu, Ibnu Ashura asema makusudio ya mansak huna pana mawadhi'ul hajj, sehemu zile za hija kama Mina, Arafa, Muzdalifa na sehemu nyinginezo. Baadhi ya mufassirin wanatafsiri an-nusuk ni ibada. Tayib, sasa hii ni kwa upande. Upande mwingine an-nusuk ni az-zuhud. Sasa uona malengo ya Uislamu kwa Muislamu imenzunguka kwa mbali sana. Angalia nusuk kwa maana ya ibada, angalia hapa pia nusuk yatakiwa kwa maana ya kupanyongo dunia, lakini yote tunataka wanavyuoni wa tafsiri. Angalia hapa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema az-zuhdu al-mashru'u tarku ma la yanfa'u fi ad-dar al-akhirah, zuhudi iliyowekewa sharia ni kuliacha ambalo halina manufaa kwenye nyumba ya akhira. Ndio ile watu wanaoita zuhudi, wengine wanaita hivyo kuipa nyongo dunia, mafhumu. Lakini zuhud kwa ibada ambayo si ya mtu kuikeuka. Angalia mwingine asema tarku rahata dunia, kuacha raha ya dunia, talaban li rahati al-akhirah, kwa ajili ya kuitaka raha ya akhira. Mafhum. Allama Ibn al-Qayyim asema az-zuhudu, zuhudi, safarul qalbi, ni safari ya moyo, min watani dunia, kutoka kwenye ardhi hii, nchi hii ya dunia, nyumba hii ya dunia, wa akhdhuhu fi manazil akhira, na kuichukua kwenye daraja na majumba ya akhira. Sawa, hii ni zuhud. Kwa hivyo ni mtu wa ibada kwenye malengo ya Uislamu. Waislamu watukufu, ibada nayo ni nini? Ibada tutalishika neno la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah peke yake katika risala yake, asema risala yake Al-Ubudiyya, al-ibadatu ibada ni jina lililokusanya kila analolipenda Mwenyezi Mungu na kuridhika nalo katika maneno na vitendo vya dhahiri na vya undani. Kwa hivyo ibada si swala tu, ibada si zaka tu, katika jumla. Kaacha Ibnul Qayyim, la, Ibnul Qayyim akasema faswalatu, swala na zaka na saumu na hija, ukweli wa maneno, amana, uaminifu, Wema wa wazazi wawili, kuunganisha kizazi, kutekeleza ahadi, kuamrisha mema, kukataza maovu, kupigana jihadi na makafiri na wanafiki, kuwafanyia ihsani majirani, mayatima, maskini, wapita njia, zote zangia katika mfumo wa maana ya ibada. Mafhumu? Tayib. Je, kwa kuwa malengo ya UISLAMU ni insanu nusukin wa ibada, kaifa kana halu sahabati maa ibada, hali ya maswahaba ilikuwa vipi pamoja na ibada zao? Sizunguki kwa urefu sana kwa sababu ni mengi mifano ya maswahaba watukufu, lakini hapa shika kitu kimoja tu kwenye aya. Ilikuwa vipi hali ya maswahaba pamoja na ibada? Kwa maana maswahaba katika ibada zao walikuwa hali gani? Ikra qaula Allahi ta'ala, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, walikuwa ni uchache sana usiku kulala. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na katika zama za kuladaku wanafanya istighfari. Ndiyo jinsi maswahaba walivyokuwa. Sasa hapa sinshiki swahaba mmoja mmoja kumpigia mifano yake. Kuna mifano tamtam, lakini kwa kuchunga wakati tutosheke na aya. Hali ya maswahaba katika ibada, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Hii ni aya ya kwanza. Aya nyingine, Mungu kwa jinsi ya kuuliza swala, amman huwa qanitun ana al-layl, je, yule anayefanya ibada nyakati za usiku, sajidan au qaiman, kwa kusujudu, kwa kumsujudia Mungu ama kwa kisimamo, yahdharu al-akhirata, anaogopa akhira, wayarju rahmata rabbihi, na anatarajia rehema za Mola wake. Kwa maana alingana na asiyefanya hivyo, la yastawiyani mathalan, mfano huu hauwezi kulingana, anayesimama visimamo vya usiku. Lakini hapa pale tunapoambia jamani, tuweni na bidii sana katika kusoma na kusikiliza wasomi. Fanyeni bidii sana katika kusoma na kusikiliza wasomi. Angalia hapo, unaweza kuulizwa, mbona asema amman huwa qanitun ana al-layli sajidan au qaiman, mtu kuswali huanda kwa kusujudu? Mtaulizwa vijana, mtu kuswali huanda kwa kusujudu? Hapa unarudisha nyuma hii aya. Mungu kasema amman huwa qanitun, na alqanitu alkhashi'u walqunutu alkhushu'u wa qumu lillahi qanitin qumu lillahi khashi'ina mutawadhi'ina mutadhallilin. Inna Ibrahima kana ummatan, hakika Ibrahim alikuwa ni umma tena mnyenyekevu, kwa maana qanitan ndio maana yake, sikunuti kwa maana Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait. Umepotea mahisabu ukishika mfumo huo. Rudini kwenye vitabu muelewe mambo tamtamu yalivyo. Sasa hapa ukilitukua temko kwa maana hayo, itakuwa kunuti kwa khushui, na mtu akimuomba Mungu pia hufanya khushui. Kwa hivyo kwenye kumuomba Mungu kiunyenyekevu, waweza kumuomba Mungu kwa unyenyekevu ukiwa umesimama, waweza ukamwomba Mungu kwa unyenyekevu ukiwa umesujudu. Haikulenga moja kwa moja amman huwa qanitun ana al-layli sajidan, kwa maana swala kutoka mwanzo wake mpaka mwisho wake, kwa sababu swala haianzi kwa sijida. Sijida ndipo pahala ambapo uko karibu zaidi na Mola wako mlezi, ndipo ambiwa kithirisha maombi zaidi. Malengo ya UISLAMU yatoka mbali. Malengo ya Muislamu kwa Muislamu atakiwa mtu awe ni mtu wa nusukin wa ibada. Waislamu watukufu, tumepata hali ya maswahaba pamoja na ibada. Je, picha ya maswahaba katika zuhudi? Usiniambie ya kwamba zuhudi kwa maana takula chakula ambacho ni hivi hivi tu siku zote. Zuhudi tavaa nguo ambavyo matambaa matambaa siku zote. Zuhudi taacha kutia perfume mimi. Zuhudi taata kujifukiza udi za kutoka Dubai. Si hivyo?
Pima zuhdi kwa kipimo chake kinachotakiwa na uipe nadhafa kama Uislamu ulivyo. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin alislamu nadhifun fatanadhafu tanadhafu bikulli mastata'tum wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kipimo maridadi na mizani maridadi ya Uislamu. Ukikosa kipimo utapotea mahesabu, ungajifanya namna utakavyojifanya. Zuhdi tutatoa Suhaib ibn Sinani radhiallahu anhu kwenye kisa kirefu, nagusa dalili dalili tu tupate malengo ya Uislamu. Inantaka Muislamu awe ni insanu nusuqin wa ibadatin. Suhaibu Mtume alipogura kwenda Madina, yeye kachelewa chelewa kwa sababu zozote, kapewa kibano na makafiri, huna ruhusa kumfuatia Mtume. Sasa la kufanya hapa, lengo langu nimfikie Mtume Madina, nsinyimike na hii hijra. Alikuwa na pesa nyingi sana, pesa nyingi sana. Sasa la kufanya, makafiri ikamwambia, ikiwa unataka wewe uachiliwe, basi ni uache kila kitu chako hapa ndio uungane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaziacha pesa zake zote zote, bora afikie kwenye lengo. Lengo nini? Lengo nende nikarafikane na Mtume, hijra niwe nimeipata. Ona hikma hiyo. Hakusema tampaje pesa, simpi. Lengo Madina na Mtume. Angekufa Madina hangeenda na pesa pia angefanyeje? Kazikosa. Tusomeni Uislamu utakiwavyo kusoma na tuuelewe itakiwavyo kuelewa. Hapa jamaa akasema huu ni mfano wa mwisho wa zuhdi. Kama kitwa chake kilienda katika kiwango alichonacho, asingepambana na Mtume. Lakini sema potelea mbali, pesa si lolote, ukizikosa utapata nyingine. Bora nia na imani na ikhlasi, na uwe ni mtu wa dini kikweli kweli. Huu ni mfano katika zuhdi. Waislamu watukufu, kwenye kifungu cha insanu nusukin wa ibada katika malengo ya Uislamu, ibada ni lazima mtu aifahamu kwamba ni tauqifia. Vipi mtu afahamu ibada ni tauqifia? Eleweni vizuri ndugu zangu katika imani, ibada uifahamu na ibada tauqifia. Kwanza tushike ulamau lajna daima lilifta, wanavyoni wa lajna ya kuleta fatwa, wanavyoni mkusanyiko wa wanavyoni wa kihakika. Sikiliza, wanasema alibadatu mabniyatun ala tawqifi, ibada zote zimejengewa kwa tauqif. Tauqifi ni nini? Kusimama aliposimama Mtume, alipokusimamisha Mtume. Bali lugha nyepesi ili musitoke katika laini ya khutba, shika ibada ni kusimama katika nasi. Qur'ani imesema, hadithi sahihi imesema. Ndipo wanavyuoni wakasema alibadatu tawqifia. Ona malengo ya Uislamu, antaka nani? Antaka insanu nusukin wa ibadatin, mwanadamu wa nusuk zuhud na mwanadamu wa ibada. Akasema fala yajuzu li ahadin, haifai kwa yoyote, an yataabada bishaiin, kuabudu kwa chochote. Sikiliza vizuri mwenechu, lam yashra'ahu Allah, kuabudu chochote ambacho Mungu hakukiwekea sharia, imma fi kitabihi, imma katika kitabu chake, au fi sunnati rasulihi, ama katika sunna ya mjumbe wake sallallahu alaihi wasallam. Wanavyuoni wanatuambia wa mata shakka linsanu, popote mwanadamu atakapokuwa na shaka, fi shay'in min al-a'mali, katika chochote katika amali anazozitenda, hal huwa ibadatun au la, akawa na shaka ninayoyatenda ni ibada ama si ibada. Fal aslu annahu laysa biibadatin, asili ni kwa kuwa si ibada, hatta yaquma dalilu ala annahu ibada, mpaka isimame dalili ya kuwa ni nini. Angalia maneno tamu ya wanavyuoni shekhe. Twende. Sheikh Saleh Fauzan asema alibadatu tawqifia, ibada ni tawqifia. Kwa maana gani? La yajuzu liqdamu ala shay'in minha, hufai kuchanguliza chochote katika ibada.
Fi zamanin, katika zama, ati wakati ibada fulani ukaitoka peka kwenye wakati wako, au makanin, au pahala, au nauiyati ibada, ama sampuli ya ibada ukaitoa ukaipeleka sampuli nyingine, illa bitawqifin wa amrin min ashari, isipokuwa kwa tawqif, kusimama na amri ya kutoka kwa aloweka sharia ambaye ni Allah. Amma man ahdatha shay'an, sikia maneno ya wanazuoni, ama mwenye kuzusha chochote, lam ya'mur bihi shari'u, ambao aloweka sharia Allah hakukiamrisha, minal ibadati, katika ibada zote, au makaniha, ama pahala pake, au zamaniha, ama zama zake, wakati wake, au sifatiha, ama sifa zake, fahiya bid'atun, ibada hiyo itakuwa ni nini? Bid'a. Sheikh Muhammad Ibrahim rahimahullah asema al-ibadatu tawqifia. Sikia maneno, kwa sababu vijana kuna tawqifia na tawfiqia, kuna tawqifi na tawfiqi. Kama ukupiga magoti utaweza kutofautisha hizo? Utaweza kutofautisha? Abadan, huwezi kutofautisha. Lakini leo tuko katika tawqifia. Simama aliposimama Mtume, simama iliposimama nasi, simama iliposihi hadithi, ndiyo sharia. Ukisimama kinyume na hapo haitwi ni sharia. Muhammad Ibrahim asema al-ibadatu tawqifiyatun, ibada ni tawqifia. Kivipi? Fama shara'ahu Allahu wa rasuluhu, aliloliwekea sharia Mungu na mtume wake, mutlaqan mutlaq, moja kwa moja, kana mashru'an kadhalika, hilo jambo huwa la sharia hivyo hivyo. Wama shara'ahu muaqqatan, aliloliwekea sharia kwa wakati, au sivyo? Angali alhaju ashhurun, alhaju ashhurun ma'lumat. Huwezi kunambia kwamba kuwa mfungo sita mimi ndio kuhiji Maka na bendera ya Habshi. Huwezi kuniambia hivyo, kwa sababu mfungo sita kuna hija. Mkitaka hija ndogo kwa propaganda feki mwaweza, na hala hata haitwi hija ndogo, kwa sababu hakuna maulidi yanayoitwa hija ndogo. Haya ni maneno tu ya mchemko wa wali. Tayib, ibada ni tawfiqia. Aliloliwekea sharia Mungu na mtume wake moja kwa moja ni sharia. Aliloliwekea sharia kwa wakati, alhaju ashhurun maalumat, lazima uende hija kulingamana na wakati wake. Au makanin, ama pahala, lazima uende pale pahala. Utafunga safari uende Mwakirunge, wasema kwamba kuwa nenda hija mpahala pake. Nieleweni vizuri sana. Wala huwezi kufunga safari kusema nenda Lamu ni hija, ama nenda Irani Karbala kwenye venye kuabudu vijiwe na kusujudia vijiwe. Hatusemi kwamba kuwa ni hija. Hija pahala pake ni Makkatul Mukarrama. Kwa hivyo lazima ufuate sharia. Sasa ikija kwa mfumo huo, jambo litaandama wakati na litaandama qaidi. Qaidi ni kile kifungo alichokifunga Allah tabaraka wa taala. Tusonge. Ndipo Imamu Ahmad na wengineo katika fuqahaul hadith, wanafikihi wa hadithi, wasomi, wasema hivi: anna al-asla fil ibadati at-tawqifu, asili msingi katika ibada ni tawqif. Tawqif mpaka jambo, ndugu yangu, ulipatie nasi ya sharia. Qur'ani yasema, hadithi sahihi yasema, ukifanya ndio itakuwa ni sharia. Fala yushra'u minha, hakuna sharia katika ibada illa ma shara'ahu Allahu, isipokuwa aliloliwekea sharia Allah. Wa illa, kama si hivyo mtu kufanya atakavyo, dakhala fi maana qawlihi, ataingia kwenye maana ya neno lake, am lahum shurakau, ama wao wana washirika. Washirika aina gani? Shara'u lahum min ad-dini, walowawekea wao sharia katika dini, ma lam ya'dhan bihi Allah, ambalo Mungu hakuliidhinisha. Utaingia katika neno hili. Tusonge. Kuna na kitu huitwa al-aadatu.
Kwa hivyo kuna alibadatu waladatu. Ada katika mfumo wa usuli wa sharia wasema alaslu fiha alafu, asili katika mambo ya ada ni kusamehewa. Ndio ukaona watu kwenye ada zao hupimwa ikatiwa katika mizani ya sharia, kwa sababu msingi ada ni usamehevyu, illa ma yahdhuru minha, isipokuwa lile lililoharamishwa au ma haramahu Allah. Lao kama hatutatukua ada kwa usamehevyu, tutaingia kwenye neno hili. Qul, sema Muhammad, kila mambo ya sharia, sema Muhammad, araaitum, mwaonaje nyinyi, ma anzala Allahu lakum min rizqin, alichowateremshieni nyinyi Mungu kutokamana na riziki, faja'altum minhu haraman wa halalan, nyinyi wenyewe katika hizo ruzuku vengine mukavifanya halali, vengine mukavifanya haramu kwa maoni yenu. Suala, Allahu adhina lakum, Allah ndiye alowaruhusu nyinyi kufanya hivyo? Ama ala Allahi taftarun, ama mwamzulia Mungu? Malengo ya Uislamu ni mtu awe ni mtu wa nusuk na mtu wa ibada. Waislamu watukufu, hapa neno la mwisho ni neno la Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, asema fabistiqrai usuli sharia, kwa kusoma sana misingi ya sharia, na watu watakiwa wasome sana misingi ya sharia ili wayafahamu yao. Kwa hivyo itakuwa Muislamu ni awe haswa katika kulisoma lake. Maneno ya Ibn Taymiyyah, taalamu, kwa kusoma sana utajua anna alibadati allati aujabaha Allah, kwamba ibada zote alizoziwajibisha Allah au ahabbaha, au alizozipenda Allah, la yathbutu al-amru biha illa bishar'i, haithubutu amri isipokuwa kwa sharia. Wa amma aladatu, ama ada hizi ada za watu, fahiya ma'tadahu nnas, ni yale mambo yalozoewa na watu, fi duniyahum, katika dunia yao, mimma yahtajuna ilayhi, katika mambo ambao wanayahitajia. Wal aslu fihi adamu lhaq, asili ya ada ni kutokuwa haramu. Fala yahdhuru minhu, haliwi haramu katika mambo ya ada, illa ma hadharahu Allahu wa rasuli, isipokuwa lile aliloliharamisha Mungu na Mtume. Hata ada yako ya kikabila, desturi zako za ukabila wako na mji wako, ikiwa imeharamishwa na Mungu na Mtume, ndio ada yako itakuwa ni haramu. Lakini ikiwa hakuna nasi, ada zako na desturi zako asili ni usamehevu. Waislamu watukufu, kwa nini? Kwa sababu amri na nahi, katazo na amrisho ni sharia ya Allah. Kwa hivyo ibada itakuwa hapana budi iwe imeamrishwa, na lile ambalo halikupacha amri vipi ihukumiwe ni ibada? Na ambao haikuthubutu katika ada kwamba ni katazo, vipi liharamishwe? Waislamu watukufu, kwa haya yote twantifuta insanu nusukin wa ibadatin. Ndipo hapa wanavyoni wakafunga maneno kwa kusema hivi, fama lam yubayyinhu lana rasul, lile ambalo hakutubainishia sisi Mtume saa sallam, falaisa min ad-dini, hilo si katika nini? Tumeelewa na Waislamu? Ambalo hakutubainishia Mtume si katika dini, wala mimma yuqarribu ila aljanna, wala si katika lenye kumkurubisha mtu peponi, wayubaidu minan nari, wala kumwepusha mtu na moto. Abi Dharri radhiyallahu anhu asema Mtume saa sallam asema, sikia maneno ya Mtume saa sallam, ma baqiya shay'un, halikubaki chochote, halikubaki jambo lolote, yuqarribu min aljanna, linalomkurubisha mtu peponi, wayubaidu minan nar, na kumweka mtu mbali na moto, illa waqad bayyana lakum, isipokuwa Mtume kawabainishia nyinyi. Ni hadithi alipokea Tabrani katika Al-Kabir namba 1646, akaisahihisha Al-Albani katika Sahih hadith namba 1806. Ndipo Mwenyezi Mungu kafunga yote kwa ile aya ambayo ni maarufu kwenu, al-yauma, akikusudia siku ya Arafa. Hikaya na haya yalitoka kwenye mdomo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia nini? Wa atmamtu alaykum ni'mati, nimewatimizia neema yangu.
Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia neema yangu. Wa raditu lakumul islam dina, aya 3 katika suratul Maida. Faqad akmala Allahu ta'ala lana ad-din, Allah tabaraka wa taala ametukamilishia dini. Fama lam yashra'ahu Allahu ta'ala, ambalo Mungu hakuliwekea sharia, falaysa min ad-dini, hilo si katika dini insha Allah. Na tutasimama msimamo ambalo halikuwekewa sharia na Mungu na mtume wake, hilo si katika nini Waislamu? Si katika insha Allah. Ntawapa mchemko mdogo tu baada jalsati istiraha, yapi ambayo si katika dini yaloshikwa na Waislamu kwenye mwezi wa Rajab. Je, itakuwa ndilo lengo la Uislamu wa mtu kuwa ni insanu nusukin wa ibada? Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ikiwa katika malengo ya Uislamu leo twampata insanu nusukin wa ibadatin, na tumeelewa nusuk, ibada, zuhud, halu sahabati ma'a al-ibada, suratun min sahabati rasulillahi min az-zuhdi. Sasa haya, mtu ataingia katika nusuk wa ibada, lazima mambo yawekwe wazi. Bid'a ambazo zinafanywa na baadhi ya watu, kwa sababu leo unaagwa mwezi wa Rajab, kwa sababu kama njana ama njuzi ilikuwa ndio miraji ya wengi, lakini si miraji ya kuwa ni dini, ni miraji ya kuwa ni mulo, na hawawezi watu kujiepusha na kula. Na siku zote jambo ambalo hukulitolea kwako huwa ni raha. Unavoshehenesha nyumbani kwa ulichokitolea pesa, sivyo unavopika unavoshehenesha kama ulivyokipata bure. Unavokula kwenye karamu sivyo unavokula kwenu. Haya ni mambo ada na desturi, msifanye joto wala msifanye wasiwasi. Sasa kuna bid'a ya salatu raghaib, kuna bid'a salatu ummi Daudi, swala ya mamake Daudi, maombi. Atasadduqu an ruhi almauta, kutoa sadaka kwa roho ya wafu katika mwezi wa Rajabu. Aladiyatu allati tuqalu fi Rajab, dua ambazo husomwa katika mwezi wa Rajab. Alihtifalu bi lailati sabi wal 20 min, kufanya hafla kujikusanya mwezi 27 siku ya Isra na Miraj. Hatujui mlioambiwa na nani tarehe hiyo kwamba ni Isra na Miraj, kwa sababu kuna khilafu baina ulama. Kuoga katika usiku wa kupambukiwa nusu ya Rajab. Ziyaratul Hussein, kumzuru Huseini. Leo nitaka kuwapa karina katika kanda zangu za nyuma, niliwaambia kwamba kwa wazushi siku zote ndugu zao ni mashia, na tuna dalili wazi ya kuwa kila mzushi ndugu yake ni Shia. Hawa wanasikizana kwa sababu nyumba moja. Ziyaratul Hussein, kumzuru Huseini. Duau Ummi Daud, dua ya Ummu Daud, mamake Daud. Yote siyashereheshi kwa sababu salatu raghaib zote nimezieleza katika khutba zilizopita. Tunataka kuokoa muda hapa, tunataka mamake Daudi ili muangalie munavofanya nyinyi Waislamu, wakati mwingine munayafanya kuwapa nguvu na kuwasapoti mashia, na mashia ndio wavundifu wa dini ya Mtume Muhammad, na mashia ndio wapinzani wa Mungu na Mtume Muhammad, na ndio wapinzani wa Qur'ani tukufu. Mungawaona kwamba kuwa ndio wema kwa kujenga na kwa kutoa sadaka na kwa kutoa pesa nyingi, lakini ukitoa kitu hakina msingi, twataka hata kutokutoa.
Kwa nia yako upate thawabu kuliko kutoa iwe ni habaa manthura. Waislamu watukufu, Ummu Daudi ilikuwaje? Sikia ajielezea. Nataka hichi kifungu tu ndio sijakieleza katika khutba zangu. Haya yote tayari. Peleka fikra yako tu, kama kompyuta yako haina vumbi. Kama ina vumbi, kitwa kina vumbi, siku zote litakaririwa moja tu na hakuna lolote litakaloshikwa. Sikiza Ummu Daudi asema, Mansuru Dawaniqi ni kiongozi huyo, alipomuua Abdallah bin al-Hasan bin al-Hussein na alipowaua watoto wake wawili Muhammad na Ibrahim, Ummu Daudi asema kambeba mwanangu Daudi al-Husaini akenda akamfunga jela. Sikiliza maneno hayo, akenda akamfunga jela. Nikawa na sikitiko sana miaka mingi sana, nililolifanya na ntamani mwanangu, sio nikaondoka duniani nisimpate tena. Nifanyeje? Nikaenda kwa al-Imamu Sadiq, na al-Imamu Sadiq ni Abu Abdullah Jaafar bin Muhammad Sadiq. Huyu ni imamu wa sita katika Shia al-Ithna Sharia, ni imamu wa tano katika Ismailia kwa mujibu wa vitabu vinavyozungumza madhehebu yao. Haya, alipoenda akaenda akamshitakia kwamba Mansuru Dawaniqi baada ya kuwa amemfunga mwanangu na nina haja naye huyu mwana. Muhammad as-Sadiq, al-Imamu as-Sadiq, akamwambia si shida, oga katika nusu ya Rajabu, nusu ya Rajabu, nisfu Rajabu, oga, amwambia huyu mwanamke, swali rakaa 8 inda zawal. Inda zawal ni wakati wa zawal, mafume wakati wa zawal. Sasa katika kuswali kwako, taqraina fi rak'ati alula, kwenye rakaa ya kwanza usome Fatiha, kisha usome kul ya ayyuhal kafirun. Katika rakaa ya pili usome sura yoyote na kul huwallah. Rakaa sita zilizobaki chegua chegua zile sura ndogo ndogo zote uzisome mpaka kiingie kipindi cha dhuhuri. Kikiingia kipindi cha dhuhuri, swali ya dhuhuri. Ukimaliza kuswali ya dhuhuri, swali tena rakaa 8 kama hivi nilivyokueleza. Baada dhalika sema haya: laka sajadtu, kwa ajili yako nimesujudu. Wabika amantu, na kwa sababu yako nimeamini. Farham dhulli, rehemu rehemu udhila wangu. Wafaqani, na ufakiri wangu. Wakabwati liwajhi, na kule kupomoka kwangu kwa uso wangu. Dua, kisha kuna dua ndefu ya utofu, utachoka ukisoma. Sikuiandika hapa, kisoma pia tutatoka saa 9. Nachotaka kutoka haraka haraka, hatuna haja hizo propaganda. Tunataka dua zilizoswihi mbili tatu, mambo kuisha. Si mlolongo wa dua na haina asili yoyote katika mipango ya sharia. Hatuende tumalize. Yafanye hayo tampacha mwanao. Sasa akafanya. Alipofanya akangoja katika nusu ya Rajabu, akafanya alivyofanywa na alimamu Sadiq, akaoteshwa. Alipooteshwa, ati alioteshwa amepambaniwa na watu wema, amepambaniwa na manabii, amepambaniwa na wenye kunshufaia, watu chungu mzima kwenye ndoto wamemjilia huyu Ummu Daud. Mara akaambiwa na aliyemwambia kwenye ndoto pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti na alikuwa akiongoza yote, akamwambia abshiri ya Umma Daud, kuwa na bishara, furahi Ummu Daud, fakullu ma tarayanna min ikhwanik wa awanik, wote unaowaona katika ndugu zako na wasaidizi wako na wenye kukushufaia, kutokamana na manabii na watu wema na malaika ambao idadi yake hisabiki, wanakubashiria wewe kwa kufaulu haja yako. Akapata hivyo, akasema fantabahtu minan naum, nikashtuka nikatoka kwenye usingizi. Nilipotoka kwenye usingizi, Sasa mwanawe Daudi naye kwenye jela huko pia naye akaoteshwa. Alipooteshwa kamuona al-Imamu Sadiq. Imamu Sadiq ndio imamu wa sita wa Mashia Ithna Asharia. Akamwambia abshir, kuwa na bishara, furahi, faqad ajaba Allahu azza wa jalla dua ummak, Mungu aliyetukuka ashajibisha maombi ya mamako. Haya, alipopewa bishara hiyo, Ummu Daud asema mwanangu kafunguliwa, akaja tukapambana. Tulipopambana ikawa lazima nimchukue mwanangu nende naye kwa al-Imamu Sadiq ili amuhadithia yaliyotokea. Asema nilipoenda naye kwa Abi Abdillah, al-Imamu Sadiq kamwambia Ummu Daud, inna dawaniqi, ule mfalme Mansur, raa fi naumi Aliya, katika kulala kwake alimuona Imamu Ali. Imamu Ali yaqulu lahu itliq waladi, muache mwanangu, wa illa, kama si hivyo, la ulqiyannaka fi nnari, takutia motoni. Anaotia watu motoni ni nani? Na anaitia watu peponi ni nani? Kibali hiko hakina mtu, ni ghururi za walimwengu tu. Huyu atakaye nchie peponi, huyu atakaye nchie motoni. Hizi ni tunazisema ghurur, lakini jukumu la kuntia mtu motoni na kuntia mtu peponi ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Angalia hii ni lugha moja nzito. Kama si hivyo takutia motoni. Sasa alipomwambia hivyo kwenye usingizi, waraa tahta qadamaihi niran, mara chini ya nyayo zake akauona moto. Alipouona moto, si Mungu ashamwambia takutia motoni kivyo hutamwata huru, kwa sababu Ali kwa upande wa Shia Ithna Asharia kuna akwali hunena Mungu kama Wakristo kwa Yesu. Wakristo kwa Yesu hawaeleweki na mbala, mara husema kwamba huu mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, na Mungu kamwacha mwanawe katiwa msalabani hata asigongwe na roho, mwanangu utiwa msalabani akamwata. Mara hawasemi kwamba kwa Isa mwana wa Mungu, husema Isa huwa, kwa maana Isa yeye nani? Ni Mungu. Sasa nyinyi mkisema Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Mungu gani na gani na gani? Mkikubali Mungu Baba kwamba kwa Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni ndiye Mungu wa Isa, Mungu wenu ni nani nyinyi? Mungu wenu ni Mtanga ama Njabali ama Mbahari? Hawaeleweki. Ndio mashiagolo nao. Mashiagolo hawaeleweki kwamba khiana ilikuwa Jibrili, Mungu utume ataka kumpa Ali, Jibrili akafanya khiana akampa Muhammad. Ama khiana iko kwenye ukhalifa ulofanywa na Abu Bakar akautukua kimabavu na khalifa hawaeleweki. Lakini tutawatia kwa kuwa hawa ni katika jumla ya washirikina, kwa sababu ukitukua maneno yao yote wanafanya kwamba kuwa Ali ni Mungu. Sasa alipomwambia atakutia motoni na akaona chini ya nyayo moto, akaamka haraka haraka. Alipoamka mara ule mfalme aingia kwenye gereza, amtaka ule Daudi na akamwacha moja kwa moja. Sasa sherehe munazozifanya za kuhuisha Rajabu, mengine hayamo, bali hata kisema mengine hayamo kwa kuwa mengine yamo. Ikiwa nkufunga saumu yako ya Jumatatu na Alhamisi na siku zako tatu siku nyeupe, lakini hakuna kufunga Rajabu nzima. Rajabu nzima mulitoa wapi? Shabani nzima mulitoa wapi? Na Ramadhani nzima ufunge miezi mitatu mfululizo. Hata Mungu wa mbinguni kwenye kafara ya makosa hakutupiga nkuku wa miezi mitatu mfululizo. Uliambiwa muwate mtumwa huru, usipopata funga miezi miwili mfululizo ama walishe maskini 60. Sasa umeona ni ibada iliyowekwa na wanadamu, na ibada iliyowekwa mwanadamu kwenye mazoea yasiyoafiki sharia, na watu huiona kwamba kuwa ndio dini. Asongia msikitini usiku wa tarehe 27 siku wa Miraji, taingia msikitini kwa sababu umepaka cha mofa mengi, mofa, mikacha sinia, Kukuwa kukaushwa na wamituzi na michapati mlima wa Kilimanjaro. Na kuna watu kwenye chapati si moja moja wala sikuambua mbili mbili. Sasa tafanyeje tusijaze misikiti kwa miraji? Dini miraji tu. Na kila mwaka ukisoma ile miraji Pwani Mbe bandari iko wapi, ndio utafahamu, utatukua mafunzo ya safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika malengo ya Uislamu. Yantaka Muislamu awe ni insanu nusukin wa insanu ibadatin. Ijumaa itakayokuja ya kwanza mwezi mtukufu wa Shabani itakuwa malengo ya Uislamu inantaka insanu ilmin wa jihadin, mwanadamu wa elimu na jihadi. Kuna nini hapo? Tutayaona yaliyopo Mungu akituweka hai siku ya Ijumaa ya mwezi Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shabani. Kwenye malengo ya Uislamu inataka insanu ilmin wa jihad, mwanadamu mwenye elimu na jihadi. Huu mwanadamu mwenye elimu na jihadi, mwanadamu wa aina gani? Kwa miangaza ya Qur'ani na hadithi, si miangaza ya propaganda na yale mnayojua. Yaamuru Allahu tabaraka wa taala an nattaqiyahu faqal ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina aslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Aqim as-salat.